Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watizamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Wema ambacho tunakianza kipindi hichi katika kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na mtangazaji wenu sio mwingine ni yule yule Sheikh Ali Muhammad Salim. Karibuni sana mwanzo hadi mwisho katika kipindi chetu cha Wema. Leo naelezea jinsi alivyokuwa akiliwazwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallamu, yaani walivyokuwa makafiri wanamwita Abtar. Sasa yaani kama mtu aliyokuwa amekosa heri au vipi, walikuwa wanazungumza hivyo, lakini sasa Mwenyezi Mungu akaishusha hii Suratul Kausari ili kumliwaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikashushwa Suratul Kausari ambayo Suratul Kausari ni inna a'tainaka al-Kausar. Akaambiwa hakika yako wewe ewe Muhammadi tumekupa heri nyingi, na tumekupa heri nyingi ewe Muhammadi, tumekupa mito ya asali, mito ya maziwa, tumekupa wafuasi wengi kabisa. Sasa ni pale analiwazo asiwe na wasiwasi, ndio ikateremshwa hii Suratul Kausari, akaambiwa inna a'tainaka al-Kausar, hakika yako wewe Muhammadi tumekupa heri nyingi na tumekupa kila heri, na huu ni wema mkubwa sana ambao ulifanyiwa. Yani tumekupa heri nyingi, tumekupa mito ya asali, mito ya maziwa, tumekupa wafuasi wengi kabisa. Basi wewe usiwe na wasiwasi. Ndio pale akaambiwa inna atainaka al-Kausar, hakika ewe Muhammadi tumekupa heri nyingi, inna atainaka al-Kausar fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako, kwani yani kila unachokifanya wewe ufanye kwa ajili ya Mola wako. Fasalli lirabbika wanhar, basi uswali kwa ajili ya Mola wako, uchinje kwa ajili ya Mola wako, na kila unachokifanya ufanye kwa ajili ya Mola wako, kwani Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Sasa fanya kila kitu ambacho utakifanya, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako, na kila unalolifanya wewe ulifanye kwa ajili ya Mola wako na usifanye kwa wengine vyovyote. Basi hapo itakuwa wewe huu wema wako ni mkubwa sana, na kwa vile vile tumekupa heri nyingi huku mwanzo na tumekupa wafuasi wengi na ukashinda, basi vile vile bado tuko pamoja na wewe. Sali kwa ajili ya Mola wako, uchinje kwa ajili ya Mola wako, na kila unachokifanya ufanye kwa ajili ya Mola wako. Kwa kweli huu ni wema mkubwa sana, na huo ni maliwazo makubwa aliyokuwa analiwazwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi sio kitu kidogo, yani ikashushwa hii sura ili kuliwazwa mtume wetu, akaambiwa inna atainaka al-Kausar, hakika ewe Muhammadi tumekupa heri nyingi, tumekupa wafuasi wengi, tumekupa mito ya asali, tumekupa mito ya maziwa, tumekupa ushindi, yani kila kitu kizuri tumekupa. Fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako, uchinje kwa ajili ya Mola wako, na kila unalolifanya ufanye kwa ajili ya Mola wako. Inna hiyo yani tunaelezea inna atainaka al-kausar fasalli li rabbika wana inna shaniaka huwal abtar, hakika adui wako ndiye atakayekuwa mkiwa na ndiye kuwa atakayekatikiwa na heri. Kwani wewe usiwe na wasiwasi wowote. Wale ambao wanakuona wewe si chochote si lolote, basi hao ndio watakao wakuta yale madhila ambayo na yale mambo wanakuzulia wewe, basi yatawakuta wao, wasi wewe utabakia salama. Na ndiyo maana ya kushushwa Suratul Kausar katika kuelezewa mtume pale na kuliwazwa. Kwa kweli hili sio jambo dogo, na sisi vile vile tuzinduke katika masuala haya, tujitahidi sana katika masuala mazuri na tujitahidi sana kufanya wema na kuendelea vizuri, kwani mtume wetu Muhammadi alijitahidi na aliitwa majina kama hayo Abtar, lakini yeye hakurudi nyuma, na vile vile ikashushwa hii aya inna atainaka al-kausar, hakika yako wewe Muhammadi Tumekupa heri nyingi, tumekupa mito ya maziwa, tumekupa mito ya asali, tumekupa wafuasi wengi, yani tumekupa ushindi, kila aina ya ushindi. Basi usiwe na wasiwasi wowote. Pale anaambiwa fasalli li rabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako, yani wewe uswali kwa ajili ya Mola wako, yani uchinje kwa ajili ya Mola wako, na kila kile unachokifanya wewe ufanye kwa ajili ya Mola wako, na usiwe na wasiwasi wowote, yani aendelee kufanya yale. Na akaambiwa inna shaniaka huwal abtar, hakika yule adui yake au wale maadui zake ndio watakaokuwa wakiwa, na wale ndio watakaokuwa wamekatikiwa na ile heri, na wale ndio watakaopata yale mabalaa ambayo wanamfikiria yamfike yule mtume au yale wanayomwambia, kwani yeye atakuwa salama na atakuwa hana wasiwasi, kwa sababu ameshaambiwa kila anachokifanya akifanye kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, aswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, achinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kila anachokifanya afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ani azungumze kila analolizungumza, yani atoe anachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, awafahamishe watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa yale yote Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye na hakitomkuta chochote, na wale maadui zake ndio ambao watakaokuwa wao sasa watakuwa hawatofanikisha chochote, na wale maadui ndio ambao watakuwa wao wamekosa heri, wale maadui watakuwa hawana njia yoyote ya kufanya, kwani hapo yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko pamoja na Mwenyezi Mungu, na kila anachokifanya anafanya pamoja na Mwenyezi Mungu, na anafanya yale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anatoa aidha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuwahimiza watu watoke huku waingie katika dini ya Kiislamu, na vile vile walikuwa waliingia makundi kwa makundi, na vile vile akapata mali nyingi, vile vile akapata ile, akapewa zawadi ile ya mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya pombe ambayo sio pombe kama hizi tunazozisoma huku duniani, yani ni zile nzuri kabisa ambazo zilizokuwa hazina tatizo lolote. Kwa kweli huu ni wema mkubwa sana aliyofanyiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kushushiwa hii Suratul Kausari, na akaambiwa hakika yako wewe Muhammad, yani anashaambiwa hasa hakika yako wewe Muhammad, tumekupa heri nyingi, yani heri ulizopewa Muhammad yani ni nyingi. Umepewa mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya pombe ambazo sio pombe kama hizi tunazoziona huku ulimwenguni. Hizo ni specially kabisa, hazina ulevi, hazina chochote. Na hata wafuasi katika kuingia katika dini ya Kiislamu walipatikana wengi, na wakawa wanaingia wengi makundi kwa makundi. Katika Suratul Izajaa kule ilielezea, wakaingia makundi kwa makundi katika dini ya Kiislamu. Sasa pale ni kwamba Muhammad, usiwe na wasiwasi, hakika yako wewe tumekupa heri nyingi, tumekupa mito ya maziwa, tumekupa mito ya asali, tumekupa mito ya pombe, lakini sio pombe kama hii. Na vile vile inna atainaka al-kautsar fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako, uchinje kwa ajili ya Mola wako, na kila unachokisimamisha na unachokiwaza na unachokitoa basi utoe kwa ajili ya Mola wako. Na sisi vile vile tunafundishwa jamani, tufanye haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sisi wafuasi wake tutoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tuchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kila tunachokifanya na sisi tufanye vile vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwani mtume wetu kaambiwa hivyo, inna atainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako, na kila unachokifanya ufanye kwa ajili ya Mola wako. Inna shaniaka huwal abtar, hakika ya wale adui zako, wale wakorofi wako ndio kuwa watakuwa wakiwa, na ndio kuwa watakuwa na huzuni kwa wao, na ndio kuwa watakosa yale mambo yote mazuri, na wao ndio watakaojuta, na ndio watakaokosa heri, ambao wewe utakuwa salama na utakuwa na furaha, kwani hili sio jambo dogo na sio jambo la mchezo jamani. Tukae tujiangalie nini tumefanya na wapi tunatoka, mpaka mtume wetu yaani akateremshiwa hii sura ya kumliwaza. Ni kwamba alijitolea na kufanya mambo mengi. Sasa na sisi tufuate yale aliyoyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi Mwenyezi Mungu atulipe yale mazuri, na vile vile tuende tukakutane naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pahala pazuri, kwani tutakapofanya kila jambo tunalolifanya Basi na sisi tulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tutoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tuchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi kwa kweli hii itakuwa ni wema mkubwa sana, na kwa kweli wale maadui ndio kuwa watakuwa wamekosa heri, na vile vile wale maadui watakuwa wamekuwa hawana amani, lakini mtume wetu atakuwa na amani na vile vile atakuwa na furaha, kwa sababu kashaambiwa inna atainaka al-kautsar, hakika yako wewe Muhammadi tumekupa heri nyingi. Inna atainaka al-kautsar fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako, na kila unachokifanya ufanye kwa ajili ya Mola wako. Inna shaniaka huwal abtar, hakika maadui zako ndio watakaokuwa wakiwa na ndio watakuwa wamekosa heri kwao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.